أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika udhu na ahkami zake, na tunazungumza kuhusu arkan au faraidh al-udhu, nguzo au fardhi za kutia udhu. Na leo tutaingia na fardhi ya pili ambayo ni ghuslu alwajhi, kuosha uso. Allah mtukufu anasema faghsilu wujuhakum, yani osheni na osheni nyuso zenu, kuonesha kwamba ni amri inayofahamika kwamba ulazima wa kuosha uso wakati tunapotia udhu. Kuosha uso unakushanya uso dhahiri jamii alwajhi, uso wote kabisa, ambayo humiminwa maji wala haiwezi kutosheleza kupangusa tu. Kwa hivyo alfardhi, kilichokuwa fardhi hapa ni alghuslu, ni kuosha hata ikiwa ni mara moja. Ama tikraru, ama kuosha tena mara pili mara tatu, ni katika sunna, walaisa fardhan, ni katika sunna wala si katika fardhi. Na dalili ya kwamba inajuzu hata ukaleta ukaosha mara moja au mara mbili au mara tatu ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitawadha mara moja akasema, huu ndio udhu, sala haikubaliwi mpaka kwa udhu huo. Kisha akatawadha mara mbili mbili akasema, man dha'afa dha'afa Allahu lah, atakayeongeza Allah atamuongeza ujira wake. Kisha akatawadha mara tatu tatu akisema, hadha udhu'i wa udhu'ul anbiya min qabli, huu ndio udhu wangu nautia, na udhu huu ni udhu wa mitume waliokuja kabla yangu, kuonesha kwamba alikuwa akitia mara tatu tatu katika viungo vya udhu. Walwajhu, na uso, ndugu zangu Waislamu, ni ule ambao unaokutizama wewe utakapoangalia kitu unaokushanya wote ni uso, ikiwa urefu na upana wake, ikiwa ni katika machimbuko ya nywele ya kichwa, yani utosini juu mpaka kwenye kidevu chini. Hii ni kwa urefu, na upana wake ni baina ya masikio mawili na hii inakushanya hata nywele za sikio chini, na vile vile na upande wa pili. Na hii ni qaul mashhur inategemewa mbele ya mashekhe wetu. Kwa hivyo vile vile wakasema tahlilu lihya, kuzipakupakua na kuzisuguasugua na ukazitilia maji ndevu ikiwa ni kidogo. Zikiwa ziko nyingi, basi zinahitaji kuingizwa maji na vidole ndani kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo fardhi ya kutia udhu, ni kuosha uso wote kamili. Wallahu a'lamu wa ahkam.